Somo letu la asubuhi leo ambalo nitakwenda kama Roho ishivyo, ninawiwa nitembee ndani ya dakika 10 niwe nimemaliza. Hello? Pokea nguvu mpya. Biblia inasema pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Isaya ile 40 na mstari wa 31. Isaya sura ya 40 na mstari wa 31. Somo linasema pokea nguvu mpya. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Narudia tena, Isaya 40:31, Biblia inasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Jina la Bwana libarikiwe. Sura hii ya 40, Biblia inazungumza kwa habari ya kutuliza moyo. Kutuliza nini? Moyo. Biblia inasema watulizeni mioyo, tena fulizeni, manake fululizeni, fululiza mara kwa mara, usifanye mara moja ukaacha ukachoka. Fululizeni ili mioyo yao ya watu wangu ipate kutulia. Shida ni nini? Huyu ni Mungu anazungumza, anasema zungumza na moyo wa Yerusalemu, kwa sababu umekaa katika hali ya kutapatapa, unapata shida, unapata tabu. Ndio maana mahali fulani katika hiyo 40 mstari wa 4 Biblia inasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawazishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili tunalisema mara nyingi sana, lakini likiwa na maana gani? Mahali ambapo pamekunguazwa, yupo mwenye mfariji, atakuja kuachia faraja yake. Mahali palipo na maumivu, yeye atakuja kurekebisha maumivu yaondoke. Mahali palipobondeka, yeye atapasawazisha. Jambo lililo gumu, yeye atalifanya kuwa jepesi. Jambo ambalo linaonekana halina utatuzi, yeye atakuja kutatua. Hakika mamlaka za Bwana ziko juu yako. Na maandiko yanaendelea kusema utafika wakati ambapo utazungumza. Bwana ninasema, e Yakobo, ninazungumza na kujuta. Mwingine atasema, e Israeli, huna sababu ya kunyosha mkono wala kidole chako kuelekeza kwamba yumkini pale ndiyo pako vile, pale pako vile. Maanake Bwana anataka watu wanaokwenda kwake wasizimie mioyo kwa jina la Bwana, wasizimie mioyo kwa jina lake, waendelee kuimarika katika yeye, waendelee kustawi katika yeye, waendelee kufanya makubwa katika yeye. Lakini hao watu Bwana anataka ili wafikie viwango hivyo, wapokee nguvu mpya. Halo, sema amina kwa jina la Bwana. Ndio maana tumesoma maandiko yanasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata, watapata, watapokea nguvu mpya. Kumbe Bwana anataka katika subiri, katika kuvumilia, katika kusubiri, katika subira yako iko nguvu mpya inakuja, yako mamlaka mapya yanakuja. Hakika kwa jina la Bwana aliye hai, hata kama umekatwa, lakini utachipuka kwa jina la Bwana. Yuko mamlaka, yuko mwenye mamlaka aliye hai, anayeachilia kwako, anatembea kwako. Mama, baba, usisononeke, usihuzunike. Iko mamlaka ya Jehova iliyotukuka na kuinuliwa. Utapaa juu, umgojaye.
Watafika. Ni kama hawataenda, kumbe wanaenda. Ni kama hawaendi, kumbe wanaenda. Ni kama hawastawi, kumbe wanastawi. Jehova, achilie kibali kwako. Jehova, achilie mamlaka mapya kwako, achilie uwezo mpya kwako, akutie nguvu, akutie nguvu, pokea nguvu kwa jina la Bwana kabisa. Hata kama unatembea ni kama mithili ya mtu aliyechoka, wewe hautachoka kwa jina la Bwana, na hautachoka, na hautachoka, na hautachoka. Nazungumza na shujaa mmoja ambaye anasema, mimi ndiye yule ambaye nitapokea nguvu mpya, na tangu sasa nimepokea, nimepokea tangu sasa. Pokea kwa jina la Bwana, pokea kwa jina la Bwana, pokea kwa jina la Bwana, pokea. Unashuka ndani yako, unashuka ndani yako, unashuka ndani yako, haijalishi vile ambavyo yumkini. Bwana alighadhabika, alikasirika, watu wamemwacha Bwana, watu wamemwacha Bwana. Mashaka, hofu bila kuingia, kukata tamaa. Unafika sehemu unaona kama Bwana hayupo, unaanza kusema, ee Mungu wa Yakobo, ee wa Israeli, uko wapi? Mungu ni wako wewe hapo, amekuaitia utapokea nguvu mpya, lakini anataka uwe na subira, umngoje yeye, upokee nguvu mpya, upokee uwezo mpya, upokee mamlaka mapya, upokee utukufu mpya. Hakuna cha magonjwa, hakuna cha majaribu, hakuna cha mapito, vyote hivyo vinakanyagwa chini. Yesu anainuliwa juu. Anapoinuliwa juu, Yesu anaingia ndani yako, alafu anakuendesha, anakuongoza. Ndio maana lazima ujue ya kwamba mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, na sitakuwa wa kawaida. Kataa kuwa wa kawaida, kataa, kataa kabisa, kataa kuwa wa kawaida, kataa. Mamlaka za Bwana ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako. Weka mikono yako miwili kwenye kifua chako, weka yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mwokozi, asante Baba mwema, wewe utendaye, umetukuka Bwana, umeinuliwa Jehova, heshima na enzi yako ni kuu sana Bwana. Hivyo Mungu, umesema na makutano hawa, umesema na kusanyiko hili, umesema na kanisa lako hili, umesema na wanangu hawa, wana Bethania Mwakibete. Ninaomba mkono wako Bwana, usimwache hata mmoja kupungukiwa, mtie nguvu, mwinue Bwana. Haijalishi kuna mambo yaliyomsonga yanataka kumdhoofisha, na kataa kwa jina la Bwana, na kataa kuanzia sasa, hayatakudhoofisha, hayatakudhoofisha, na kataa. Achilia moto wako na nguvu zako, heshima na enzi yako. Ulituliza mioyo ya Yerusalemu, leo ni mioyo ya Bethania Mwakibete. Itulize Bwana ya wana Bethania hawa, tuliza mioyo yao ya watoto wako wanangu hawa, tuliza Bwana mioyo inayotapana, mioyo inayopaparika, mioyo ambayo inahangaika. Yesu, tuliza mioyo hiyo, tuliza mioyo hiyo, tuliza mioyo, moyo unaohangaika, umekata tamaa, unaona ni heri kufa. Nakataa hiyo mauti kwa jina la Bwana, nakataa kwa jina la Bwana aliye hai. Imefika hatua umeona kama kuna mambo yamekuzuia, ambayo Roho Mtakatifu ananiambia nisiameshe hapa, lakini kuna mambo yamekukalia juu, ni kama mlango hautoki. Nataka nikwambie uwe mwenye kumngojea Bwana. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Mngoje Bwana akupe nguvu, na tangu sasa unapokea nguvu mpya. Hautakuwa yule wa zamani, hautakuwa yule wa dakika 2 3, hautakuwa yule wa saa chache. Wewe sio wa kawaida. Mngoje Bwana, upokee nguvu kutoka kwake. Nguvu hizo ni Roho Mtakatifu ajaye ndani yako, akuongoze, akusukume, aondoe hofu na mashaka, aondoe wasiwasi, kila mateso. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unaachilia moto, unaachilia moto, unaachilia Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, achilia moto wako sasa, achilia nguvu zako sasa, achilia nguvu zako sasa, heshima na mamlaka, utukufu na nchi yako, uwezo wako Bwana unaotembea sasa, achilia mamlaka, kwa ajili ya uwepo, kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya nchi yako. Mwite Bwana, mwite Bwana, unaachiliwa nguvu sasa, unapokea nguvu sasa. Mwite Bwana hapo ulipo, usijione huruma, mwambie Bwana, nimekungojea sana, na umesema wakungojeao watapokea nguvu mpya. Nataka kupokea, nataka kupata nguvu mpya sasa. Bwana, mwite Bwana, achilie nguvu mpya ndani yako, ili upae katika viwango vya yule tai, upae viwango vya juu sana. Ikabosaka kimaendeleo kiroho, juu ya hitaji lako, Bwana akupaishe. Baada ya kupokea nguvu, Bwana akupaishe, akupeleke viwango vingine, akupeleke viwango vingine. Bwana Yesu akupeleke huko, akupeleke huko, akupeleke viwango vingine. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako Yesu. Rukamosema yuko mtu anataka kupokea nguvu mpya, yuko mtu anataka kupokea nguvu mpya juu ya jambo lako hilo, juu ya mambo yako hayo, juu ya uhitaji wako huo, juu ya mambo yanayokukabili na chochote ambacho kinakuzunguka. Pita mbele haraka kwa jina la Bwana, pita kwenye madhabahu wanangu, sogea kwa jina la Bwana aliye hai, sogea sasa katika jina la Yesu. Rikabosayamo, kwa damu ya Yesu, pokea nguvu mpya. Uwepo wa Bwana na mamlaka ya Bwana yanakushukia sasa, ili usiwe yule wa kawaida tena, maana wewe sio wa nguvu mpya, wakapae viwango juu ya kazi yake na shughuli yake. Achilia moto wako na nguvu zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa sababu karibu, patie maiki pasa, patie maiki kwa jina la Bwana aliye hai, kwa jina la Bwana aliye hai. Wewe ikayama uliyepita mbele, uliyepita mbele, hapo hapo ulipo, uko muujiza wako wa nguvu mpya unatokea juu yako. Bwana anaachilia nguvu mpya, usisononeke. Iko mamlaka mpya na utukufu mpya na uwezo mpya kwa damu ya Yesu. Bwana, kama ishivyo ninatangaza kwa mamlaka za Bwana, pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea mamlaka mapya, pokea, pokea, pokea nguvu mpya, pokea kwa damu ya Yesu, pokea uwezo mpya, pokea nguvu mpya kwa damu ya Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya kwa damu ya Yesu, pokea nguvu mpya kwa damu ya Yesu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea jina la Bwana aliye hai, pokea nguvu mpya, pokea mamlaka mapya, pokea, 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 pokea nguvu mpya kwa damu ya Yesu, pokea nguvu mpya, pokea mamlaka mapya, pokea, pokea, pokea nguvu mpya kwa damu ya Yesu. Natangaza na kuweka huru ndani yake na kutangaza huru kwa jina
Awe huru sasa.
Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Pokea msaada, nipe mkono kwa jina la Yesu. Fanya mikono yako juu. Sema, "Ee Yesu, tangu sasa, tangu sasa." Watu wa maiki mlikuwa mnawahi.